Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo bwana tuko na shabiki wa Simba. Tunataka tupige naye story mbili tatu juu ya swala zima la kandanda ndani ya nchi ya Tanzania na tukigusia masuala mazima ya mashindano ya AFCON kule Ivory Coast. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Salama kabisa. Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Mnyasa Media.
Asante sana, pole na majukumu.
Bwana, tunashukuru Mungu bwana. Vipi na wewe, pole na majukumu na kukosa kombe la Mapinduzi kule Zanzibar.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Maana Mandege walikula kichwa.
Bwana, ndio mitihani. Kwa jina naitwa Abdul Mateleka, mkazi wa Magomeni.
Sawa sawa. Tuanze na hili swala zima la AFCON. Taifa Stars katika mchezo wake wa kwanza imeweza kupoteza kwa bao 3-0 dhidi ya timu ya Morocco. We mchezo ulivyouona ulivyokwenda, unaona kabisa Taifa Stars inaweza kuwa na matumaini ya kufuzu kwenye mechi mbili zilizosalia dhidi ya Zambia au Kongo?
Kwanza nashukuru kwa swali zuri la kuulizia timu ya taifa. Ni sasa hivi tuko kwenye vuguvugu la kwenda AFCON. Tuko kwenye vuguvugu la AFCON, kuna watu wanafungwa, kuna vigogo wanafungwa kwa AFCON. Lazima mimi umeona vuguvugu la kule. Morocco walitufunga bao 2 kwenye mechi ya kirafiki. Na nikasema mwalimu ameona mapungufu ya timu yake. Tutapoenda kwenye AFCON atafanya marekebisho. Lakini mwalimu kuna mambo ameyafanya kwenye mechi ile ya AFCON ya Morocco na Tanzania. Haiwezekani Kibu Dennis. Haiwezekani Feitoto. Haiwezekani Msuva anakaa benchi.
Kwani ndio sababu ya kuweza kufunga zile bao 3?
Ndio maana nataka kusummarize hapa sasa. Haiwezekani Msuva na Kibu Dennis wakae benchi wakati Kibu Dennis ndio anawajua Waarabu vizuri. Hamna mtu asiyejua. Msuva anawajua Waarabu ndiko anakocheza mpira. Feitoto nadhani mnamfahamu mpira wake. Mimi nilitamani angeanza first 11 tunaijua sisi kwanza. Alafu wale wachezaji wageni Watanzania lakini wageni. Wale angeweka kwenye kipindi cha pili. Baadhi ya wachezaji, sio wote. Sababu kuna wengine hata mmoja hata wewe mtangazaji wajui. Umewajua juzi tu pale. Hao ni wachezaji wetu kutoka nje. Lakini hatuwajui uwezo wao wa mpira. Ila Kibu Dennis tunajua uwezo wake wa mpira. Hamna Mtanzania asiyejua uwezo wa Kibu Dennis. Hakuna Mtanzania asiyejua uwezo wa Msuva Simon. Hakuna Mtanzania asiyejua uwezo wa Feitoto. Wale wangeanza ile mechi ni kubwa, mechi tafu. Tia Msuva, tia Samatta, tia Feitoto, tia Kibu mbele. Mabadiliko haya angefanya list hiyo ya kwanza, timu tungefanya vizuri.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kocha ametoa majina yake mfukoni kulingana na utashi wake badala ya kuangalia uwezo wa wachezaji namna gani wanaweza kuikabili Morocco na kupanga kikosi ambacho kingeleta matumaini kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars kuweza kufuzu.
Mimi nihisi kuna watu tu wanamwambia fanya hivi, fanya hivi.
Kwa hiyo kuna hujuma.
Sioni sababu ya Kibu Dennis kutokuanza timu ya taifa. Sioni sababu ya Msuva kuwekwa benchi siku ile. Sioni sababu ya Feitoto kuingia kipindi cha pili. Mnaona vizuri? Sababu tunafungwa ndio kufungwa tukatai. Kila timu imefungwa kule, tunajua wamefungwa wakubwa kule. Misri katoa draw, umeona kule. Hatukatai. Lakini sasa tunafungwa fungwaje? Weka first 11 tunajua sisi kwanza, ambao ndio umewaita mwenyewe kule, hatukatai. Umewaita mwenyewe wale. Na sisi tumesema kweli Feitoto kaenda, Msuva kaenda, Kibu kaenda, kwamba hawa watatufanyia mambo mazuri kwa timu ya taifa. Kwa hiyo wangeanza wale, alafu baadaye unaweza kumtoa kama vile ulivyomtoa Samatta. Mbona hapa sisemi kwa nini amemtoa? Kamtoa Samatta kamuingiza mwingine. Lakini wangeanza wote, tungesema tumefungwa. Lakini wewe mimi na imani kama wangekuwepo wale tungeshinda. Imani ninayo, sababu ndio tunawatambua mimi wale.
Okay, kabla ya mchezo hujaanza, kulikuwa na maneno ya tuhuma ambayo aliyatoa kocha wa Taifa Stars dhidi ya shirikisho la mpira la taifa la Morocco, akisema kwamba Morocco wanafanya hujuma kuhujumu Taifa Stars, jambo ambalo rais wetu wa shirikisho Karia aliweza kulikataa, akasema hayo sisi hatuhusiki nayo, hiyo ni kauli ya kocha dhidi ya shirikisho la taifa la Morocco. Unahisi labda maneno aliyozungumza kocha kabla ya mchezo yalikuwa ni sahihi kutokana na kipigo ambacho kimetokea, au ilikuwa ni sababu ya kutengeneza ili aweze kujitetea baada ya matokeo?
Mimi niseme tu kocha kwanza anajua timu anayocheza nayo. Ni timu kubwa Afrika. Anajua namba 1 Afrika. Anajua kama nilivyokuambia. Bingwa mara 7 anajua. Michuano ifanyika kwa AFCON mara 5 anajua. Na ndio maana kocha aliongea labda idea labda atawadhoofisha Morocco. Na hisi kwa ninavyohisi mimi labda ajua nitawadhoofisha Morocco. Tutapocheza nao Watakuwa na hasira tukawafunga. Tekniki labda alitumia za nje ya uwanja. Lakini Morocco ni timu kubwa inajua mpira. Uwezo kwa yani propaganda wanashazizoea Morocco. Sisi wenyewe tumejifunza kwa Waarabu propaganda. Kwa hiyo hizo propaganda ziwasaidii kitu.
Kwa hiyo propaganda ambazo kocha wa timu ya Taifa Stars ambaye ana asili ya Algeria wanasema diplomasia kati ya Algeria na Morocco haijawa sawa. Wengine wanasema kwamba yale maneno yake alitamka kwa sababu ya labda zile nchi mbili kati ya Algeria na Morocco kwa sababu hazina diplomasia nzuri za mahusiano, na yeye akataka aliingize hilo kwenye timu ya taifa, lakini Rais Karia wa shirikisho la mpira Tanzania akasema hayo ni maneno yake. Turudi, inaonekana kuna fununu fununu zinasemekana kwamba Kibu Denis anafanyiwa figisu ili asicheze mashindano ya AFCON. Kuna fununu fununu. Hizo taarifa ni za kweli ama wewe mwana Simba umezisikia au mnatengeneza tu ili kutengeneza hizo propaganda?
Ukisikia kuna fukuto ujue kuna kitu. Yaani hawezi mtu akatoa tu sema fulani tunasikia hivi nasikia hivi, hapana. Kwenye timu zetu, kwenye nchi ya Tanzania, timu ya Simba na Yanga, vitu kama hivyo vinatokea. Vipo. Huyu anamwangalia mchezaji wake, huyu anamwangalia mchezaji wake.
Kwa hiyo inapelekea mpaka hayo mabishano, hizo fitina kuingia mpaka timu ya taifa.
Sasa hapo kocha atakuwa makini. Asisikie maneno ya wapenzi. Wapenzi siku zote wanataka kuvutia kwao. Hata mimi nitavutia kwangu. Mwingine atavutia kwake. Kocha asipite humo. Apite kwenye taaluma yake ya ukocha kwamba Kibu ana fit nafasi fulani, Kibu akacheze mechi fulani. Kocha atakuwa afanye. Akiona Kibu ameprove hana matatizo yote akacheze. Sababu ndio sisi wa Tanzania tunamwona ni striker kama tunamtegemea. Hata sisi Simba leo tunamtegemea Kibu Denis, ni striker mzuri. Hana doubt. Hamna asiyejua hilo. Kwa hiyo kuto kuwapanga hawa kipindi cha kwanza, mimi hii haijaniingia akilini.
Tuna michezo miwili imebaki mkononi. Tuna mechi dhidi ya Zambia, vile vile tuna mechi dhidi ya DR Congo. Ulivyoona mchezo kati ya DR Congo na Zambia, nafikiri ile mechi uliangalia, unafikiri Taifa Stars inaweza kupata nafasi ya kupata point 3 kwenye hizo timu?
Kama atafanya blanda kupanga mkosi kama kile chopanga, tutapigwa nyingi na wale jamaa.
Bwana, shabiki wa Simba anakuambia kama kocha wa Taifa Stars ataingia na listi ile ile ya kikosi ambacho alikipanga awali dhidi ya Morocco, basi Taifa Stars itaambulia tena kichapo au kipigo kutoka kwa hizo timu mbili kwa maana ya Zambia na DR Congo. Nini kifanyike ili kunusuru timu yetu ya Taifa Stars isipigwe ama isipate kichapo na kuweza kufuzu hatua inayofuata?
Nirudi kwa kocha tu. Kocha ni mzuri. Ila kocha asisikie maneno ya watu, tunarudia tena. Asisikie maneno ya wapenzi. Yeye abezi kwenye timu yake. Amecheza kikosi kile kwenye mechi ya Morocco, ameona kikosi cha kwanza hicho kisha yeye kakiona tayari mapungufu yake. Basi mechi inayokuja afanye marekebisho ya wachezaji ambao sisi tunasema angewaweka angesaidia. Afanye hayo. Sisi mimi na imani hizi timu mbili ambazo tunakuja kukutana nao sisi tunafanya vizuri endapo kama atafuata mafunzo yake na taaluma yake kwa wachezaji ambao yeye kawachukua na kawaita na wako bora, aweke wachezaji walikuwa bora.
Bwana, tunapiga stori mbili tatu na shabiki huyu wa Simba kuhusiana na swala zima la timu ya Taifa Stars ya Tanzania ikiwa kule nchini Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON, ikiwa tayari imeshapoteza mchezo mmoja dhidi ya Morocco kwa bao 3-0, na mbele yetu kuna michezo miwili imesalia dhidi ya Zambia na dhidi ya DR Congo. Shabiki huyu wa Simba anasema kwamba kocha asisikilize maneno ya watu, apange kikosi kulingana na uwezo wa wachezaji ulivyo. Timu za Simba na Yanga unaambiwa nazo zinaingilia mikakati hiyo kuhakikisha kwamba labda wachezaji wao wapate nafasi waweze kucheza. Je, itakuwaje na nini kitatokea? Turudi kwako. Simba, ndani ya Simba kuna fukuto gani inaendelea? Maana katiba haijakaa sawa, kuna nini ndani ya Simba?
Ndani ya Simba kwa sisi wapenzi tunaipenda Simba hatuna tatizo. Kwa wanachama wa Simba baadhi yao wana matatizo.
Matatizo yapi? Hebu waambie watazamaji, kuna matatizo gani ndani ya Simba, ndani ya wanachama? Yaani kuna nini?
Nasikia kuna baadhi ya wanachama kuna baadhi ya mifumo hawaitaki. Kuna baadhi ya wanachama.
Mifumo ipi ambayo wanachama hawaitaki?
Ya kwenye katiba.
Ndani ya katiba.
Ya kwenye katiba. Ila mimi nawaomba tu wanachama wote wa Simba. Wanachama wote wa Simba nawaomba waende wakiwa watulivu, waende wakasimamie misingi ya Simba na katiba ya Simba.
Waende wakafanye marekebisho ya katiba wakiwa makini kabisa kwa faida ya klabu. Wafanye upembuzi kwenye katiba ile kwa maslahi ya klabu yetu ya Simba na kwa maslahi ya mwekezaji wetu wa Simba.
Kuna wengine wanasema Mohamed Dewji ndo, wengine wanasema waondoke, aache timu, wamtafute mwekezaji mwingine. Unafikiri Mohamed Dewji ana tatizo ndani ya klabu ya Simba?
Hana shida.
Shida iko wapi sasa? Wengine kwa nini hawa watu wengine wanasema Mohamed Dewji aache timu, tafute mwekezaji mwingine ili Simba isonge mbele?
Ndio hao naokuambia kuna baadhi ya wanachama wana matatizo. Ndio hao naokuambia mimi. Lakini wewe mtangazaji mwenyewe unajua Simba toka ichukuliwe na Mo. Umeionaje Simba hiyo mtoka Mo ameichukua mpaka leo?
Siwezi kujibu mimi, wajibu watazamaji ambao wanakutazama na kusikiliza kupitia Mnyasa Media. Mimi nawakilisha tu. Wewe unajua ukweli, unajua mbivu na mbichi, maana wewe uko ndani ya klabu ya Simba.
Mimi niseme sasa. Mo toka amechukua timu. Kwanza tumeingia robo finali mara tatu. Klabu bingwa. Tumeingia robo finali shirikisho. Mo akachukua timu unajua. Lakini hapo nyuma kabla Mo hajachukua timu tushafika robo. Toka mwaka 74 huko leo, 76 leo. Lakini Mo alivyochukua timu tulifika robo. Tumetoka makundi tumeingia robo finali. Sasa hivi target ya Simba kuingia nusu finali.
Watani zako juzi kati tu hapa wamecheza fainali ya shirikisho barani Afrika kwa kikosi chao cha kuungaunga, lakini wameweza kufika hatua ya fainali. Na alimanusura wachukua ubingwa wa shirikisho, lakini wewe unaishia robo robo, unakuta robo robo. Yaani unakuta robo robo. Kwa nini robo robo? Kwa nini usicheze fainali?
Ndio maana nimesema target ya Simba klabu bingwa kuingia nusu finali ndio target ya Simba. Robo tushazoea kama wanavyosema.
Target yako ni kuingia, sio kucheza fainali.
nusu finali, Finali majaliwa, ikitokea tucheza finali fine.
Kwa nini
target ya Simba? Sisi wenyewe Simba target yetu. Nimeshasema tumezoea robo, sawa? Sisi ni wazoefu wa robo. Sasa tuende kwenye target nyingine. Ndio target yetu ya Simba klabu bingwa nusu finali. Ila ikizidi nusu finali whatever. Tunashukuru.
Bwana, shabiki huyu wa Simba anasema target yao kama Simba Sports Club kwenye CAF Champions League ni kuhakikisha kwamba anafika hatua ya nusu fainali. Lakini kwenye kundi lao kuna vigogo, kuna ASEC Mimosas, kuna Jwaneng Galaxy, kuna Wydad Casablanca katika kundi lao. Una ujumbe gani wa kuambia wanachama wote wa soka nchini Tanzania au wapenzi wa soka nchini Tanzania wanaofuatilia mashindano ya AFCON kusupport timu ya Taifa Stars ambayo inawakilisha Afrika Mashariki? Hakuna timu nyingine, Kenya hawajaenda, Rwanda hawajaenda, Burundi hawajaenda, Uganda hawajaenda, lakini Tanzania imekwenda. Una ujumbe gani wa kuambia watazamaji wote wanaokutazama kupitia Mnyasa Media, nini kifanyike kwa timu ya Taifa Stars ili iweze kunusuru kupata kichapo kingine siku ya Jumapili kutoka kwa wanachiporoporo wa Zambia?
Mimi niwaombe sio Tanzania, wa Afrika Mashariki na Kati. Sababu ndio taifa pekee linalopeperusha bendera ya Tanzania kwenye Afrika Mashariki na Kati kwenye AFCON. Ni Tanzania peke yake kwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo niwaombe wapenzi wa Afrika Mashariki na Kati wa mpira waiombee dua timu ya taifa. Waombe dua timu ya taifa ya Tanzania na watuongezee mbinu nchi jirani ambazo zinaongozwa na Afrika Mashariki na Kati. Waongeze mbinu kwenye timu yetu ya taifa. Watuongezee mbinu kwenye timu yetu ya taifa ili tukafanye vizuri.
Kuna msemo unasema adui yake muombee njaa. Nafikiri hao jirani zako wanakuweza kuombea mema wakati hao hawajafuzu.
Wewe ukiwa hujafuzu, mwenzio kafuzu, hata ukiwa mabaya yasaidiaje?
Wangefuzu Kenya, ungeweza kuombea Kenya ifuzu.
Tungeomba sababu sisi ni Watanzania ni wazalendo, wala ni watu wa amani, tunapenda maendeleo na ndio maana tuna support nchi zingine.
Kwa nini akifuzu Yanga kucheza CAF Champions League afu hujafuzu ameenda finali wewe muombee mema? Kwa nini usianze kumwombea Yanga alafu ndipo wewe uondoke kwenye timu yako ya taifa?
Mimi na Yanga ni wapinzani mimi na Yanga. Yaani ni wapinzani wa soka mimi na Yanga. Mimi Simba, Yanga ni wapinzani wa soka.
Wewe uweze kumwombea Yanga?
Mema. Siwezi kumwombea mema Yanga sababu Yanga ni mpinzani wangu. Afanye vibaya mimi nifurahi. Amenifunga 5 kafurahi. Sawa? Mimi ningechukua ubingwa klabu bingwa ndo nitafurahi zaidi. Nchi nzima itatikisika na Afrika Mashariki na Kati.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa naye huyu shabiki wa Simba tukipiga naye swali mbili tatu kuhusiana na swala zima la AFCON kuhusiana na timu ya Taifa Stars, na wao wenyewe ndani ya klabu ya Simba kuna fukuto ambalo linaendelea. Wanachama wanadai kwamba katiba ibadilishwe baadhi ya vipengele ili kuwe na msawazo mzuri.